Lui menant vers le centre des expositions au niveau du grand hall. Ibrahima.
Bassirou Diomaye Faye ambaye zaidi ya wiki mbili zilizopita alikuwa mgombea wa upinzani akiwa gerezani ameapishwa rasmi kama rais wa tano wa Senegal.
Devant Dieu et devant la nation sénégalaise.
Faye ameapishwa katika ukumbi wa mikutano ya Diamniadio mjini Dakar, Senegal. Shughuli ya uapisho uliongozwa na jaji mkuu wa Senegal, Mamadou Badio Camara. Baada ya uapisho, Faye alikabidhiwa katiba ya taifa hilo kama ishara ya uongozi wa kuchunga katiba. Na katika hotuba yake fupi, Faye ameahidi kuleta amani, uhuru wa wananchi, uhuru wa mahakama na kuimarisha demokrasia ya Senegal ambayo kwa muda sasa ulionekana kuigandamiza upinzani. Sherehe hiyo fupi ya kufana ilihudhuriwa na marais wa mataifa kadhaa akiwemo Bola Tinubu wa Nigeria, Nana Akufo-Addo wa Ghana, Rais wa Gambia Adama Barrow, viongozi wa utawala wa kijeshi Mamadou Doumbouya wa Guinea, Jenerali Tchiani wa Niger. Vilevile hafla hiyo ilihudhuriwa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki.
Lii nag mooy kilifa gi nga xam ne moo doon président.
Baadaye msafara wa Rais Diomaye Faye ulipenyeza katika mji mkuu wa Dakar ambapo Rais Faye aliwasalimia wananchi waliojitokeza kumpa pongezi.
Qui passe, qui fait la revue des troupes du détachement de la garde présidentielle, qui lui rendent les honneurs ce matin.
Kisha msafara wa Faye ulielekea moja kwa moja hadi ikulu ya Dakar na kukutana na rais anayeondoka Macky Sall ambaye alimkabidhi rasmi hatamu za uongozi. Sall baadaye alimtakia mema Faye na kuondoka ikulu kuashiria uongozi wake wa miaka 12 umekamilika. Kulingana na katiba ya Senegal, Rais Faye mwenye umri wa miaka 44 ataliongoza Senegal kwa kipindi cha miaka 5 ijayo na anaweza kugombea tena kwa muhula wa pili na wa mwisho.
Président du Sénégal, et qui va venir occuper les lieux, le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Qui va venir occuper les lieux. C'est ça l'histoire, c'est ça aussi la vie, c'est ça.